Ya mamlaka ya rais imepelekwa kwa mtu mwingine. Lakini pia ukienda kusoma 7.5, Mheshimiwa Rais, inataja hiki cheo ambacho mmekiteua hivi karibuni, katibu wa uhusiano na mawasiliano wa kimataifa, wa kitaifa na kimataifa. 7.5.1 inasema atagombea nafasi hiyo ili alikufanyika, ataweza kugombea tena, awe na uzoefu na uaminifu kwenye masuala ya uhusiano wa kimataifa, kulinganisha shirikisho na vyama vya kimataifa vile kuliunganisha. Vile vile atakuwa mjumbe wa secretariat na bodi ya shirikisho la muziki, atakuwa msemaji wa shirikisho na muandaaji wa matukio hapo hapo. Kwa hiyo hiki cheo ambacho mmekitoa kinatajwa kwenye katiba moja kwa moja. Sasa pamoja na wanasheria wako wa miaka 20 Ado, lakini ukweli ni kwamba imekiukwa kwa sababu ameteuliwa mtu wakati kinatajwa na katiba na utaratibu wa kumpata huyu msemaji na katibu wa uhusiano na mawasiliano wa kitaifa na kimataifa unatajwa kabisa kwamba atagombea nafasi hii. Mmoja ya vitu ambavyo anatakiwa kuwa navyo, awe mwanachama
Vyama vinavyounda shirikisho.
Umenifahamu? Huyu kama ambavyo nimesema awali anaonekana outsider kwa sababu sio mwanachama wa chama chochote ambavyo vinaunda shirikisho.
Labda nikupe taarifa kwa tunaendelea fresh.
Sawa.
Aliyeteuliwa kuwa msemaji ni mwanachama wa Chamudata na amekuwepo Chamudata na ana kadi na kitambulisho.
Masiala hayo.
Mnatuletea masiala. Kwa hiyo na wenye kumtambua kuto kumtambua ni chama cha muziki wa dance Tanzania. Kwa hiyo tujue kabisa hicho, tujielekeze kwenye hiyo.
Sawa, sawa, kama unataka kutoa taarifa utoe taarifa zote. Kugombea nafasi vipi?
Nimeelekeza kwamba na nimefanua kwamba kwenye katiba inasema kwamba bodi ina uwezo wa kuhuisha katiba yenyewe at any time. Nimesema hapo kipengele.
Kwa hiyo hii maana yake ni kwamba mmeifanyia amendment hii katiba.
Hicho kipengele unachokisoma wewe sio cha msemaji. Sawa? Hicho ni katibu wa uhusiano na mahusiano kitaifa
Uhusiano, mawasiliano ya kitaifa na kimataifa.
na kimataifa. Alafu kuna kipengele cha katibu wa itikadi na uenezi.
Ado, hiki ngoja, hiki kipengele 7.5.5 kimetaja, yani ukisoma hiki moja hapo atakuwa msemaji wa shirikisho na muandaaji hapo hapo.
Sikiliza. Umesoma wrong kipengele. Sawa. Kwenye level ile ya mahusiano ndio ufafanuzi wake.
Ado, hizi tafsiri sasa hizi unatuletea uhuni bwana.
Mimi ndio mwenyekiti wa
Huo ni uhuni. Huo ni uhuni na kuna wahuni wengi hapa. Huo ni uhuni.
Kwa hiyo nafasi ipo inaamka sasa hiyo unaisoma.
Ninachosema Ado ni kwamba mchakato mzima umekuwa na ujanja ujanja na uharaka ambao haukuwa na sababu yoyote kuwepo. Sisi na kama utakuwa umeona maoni, japokuwa awali hapo ulisema kuna watu wameunga mkono, kuna watu wamekataa, lakini ukiangalia watu wenye mziki wao Ado, watu wote hawataki hiki kitu, na ni kwa sababu mnatufanya tuwe kichekesho. Mnatufanya tuwe kichekesho mbele ya watu. Tuna watu wengi ambao wangeweza kusave nafasi na hakuna kitu chochote ambaye mliyemteua anaweza kukileta mezani ambao watu wao hawawezi kukileta. Kwa hiyo mimi ninachojaribu kukwambia, kama tutaenda kipengele kwa kipengele tukaweka na wanasheria na kila mtu akatafsiri kwa mujibu anavyotaka, hii huwezi kutoboa. Ninachofikiri ni kwamba kilikuwa rahisi kabisa, ni kwamba mkutano huu ilikuwa mje mtuelezee nini kilitokea mpaka kukawa na uteuzi uliofanyika, lakini mrudishe kauli yenu, huo uteuzi utenguliwe, na kama kuna mahitaji ya kuteua mtu kwenye nafasi hiyo ambayo mnaitengeneza na wakati imeshatajwa na katiba, basi wote tuhusishwe. Tunataka ushiriki wetu ili tuchague mtu ambaye hatutambishia, kama ambavyo Fid Q alichaguliwa na hatukubisha hata kidogo. Kwa hiyo hayo ndio ya kwangu, asante.